Ya mnyama kuweza kushinda bao 1-0. Hawa ni watani wa Simba nao wamekuja kuangalia mechi ya Simba. Mtuzungumza nao kwa upande wao, naona ni wanyonge kweli kweli. Inakuwaje ndugu?
E bwana, kama kawaida ndugu yangu, kwanza kwa majina naita Mudianga maarufu mzee wa Element, ndivyo wanavyonifahamu mashabiki wa Yanga. Nilikuja leo kuja kuangalia game, unajua si watu wa mpira bwana, sometimes unaweza ukajitokeza hapa kuja kuangalia burudani. Ila bado wimbo unaendelea kuwa ule ule wa marefali. Mimi kikweli nimeangalia game kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mbeya Kwanza wamejitahidi kuziba njia zote za Simba. Ila tu matokeo ya mwamuzi ndio yameweza kuja kuamua mechi. Kwa hiyo naamini kwamba mwamuzi ndio aliyoamua mechi ya leo. Sababu clear yenyewe ni mashahidi, mlikuwa uwanjani na wengine mmeangalia kwenye runinga. Ili alikuwa goli, alikustahili kuwa goli, ila Mbeya Kwanza walipata goli ambalo ni onside. Kwa sababu mtu ambaye aliyekuja kufunga lile goli yuko ndani kabisa. Kwa hiyo mimi kikubwa naendelea kulia na waamuzi. Waamuzi bado inakuwa changamoto, sababu waamuzi bado wanaonekana kama wapo upande mmoja, sababu mambo haya yakifanywa na upande wa pili inakuwa shida. Hasa sisi jana tumecheza hapo, mmeona nyinyi wenyewe mashahidi. Mayele kaweza kupata ile goli ambalo alikuwa anataka kufunga Mayele la kumpiga chenga kipa likaekwa kwamba offside, ni goli onside kabisa. Lakini leo mtu anakuja kwa off tag, yani offside wachezaji wawili linakuja linawekwa goli. Kwa hiyo sisi kubwa tunalia mashabiki wa Yanga kwamba hawa jamaa kwa nini wanapata pointi tatu ambazo si za halali, ambazo zinatufanya sisi Yanga tunaishi kwa pressure. Maana wanapopata pointi tatu wao wanazidi kutusogelea sisi, ambazo wanadhulumu. Mimi nazungumzia kwamba wao wanadhulumu. Yaani hao sasa hivi hawategemei kupata pointi tatu kihalali, wanakuja wananyang'anya pointi tatu kwa lazima. Kwa hiyo ndio hilo mimi waamuzi.
Kwa hiyo mwananchi leo umeumia sana.
Yaani sio nimeumia, yani nimeumia kupita kiasi. Yaani waamuzi wanatuangusha sana waamuzi. Kwa nini wanashindwa kusimamia sheria vizuri ambazo wao wanalipwa, ndo kazi yao hiyo, unatakiwa wakae lakini naona kabisa kwamba kuna ulaghai ambao wanapewa kwa kuweza kupata. Simba wanakuja wananyang'anya pointi tatu, wananyang'anya. Sio kama wanapata pointi tatu, wananyang'anya. Yaani kubwa ndo hilo, nalia na waamuzi TFF wao waamuzi. Omari Mdoe huyu hapa amekuja kuchezesha hii mechi. Yaani anaona kabisa yani na lazimeni wake yaani offside halali kabisa clear, anakuja anaitisha kati. Ile ni offside, ile ni goli halali lile. Ile ni goli halali ndugu yangu lile.
Ilikuwa pointi 10 gepo. Jana mkadraw zikapungua zikawa 8. Leo zimepungua tena zimebakia 5 ndugu yangu. Hali inazidi watu, mtani wako azidi kukusogelea.
Sasa hilo naelewa na naelewa kwamba zilikuwa pointi 10 mpaka jana tukapunguza 2 zikabakia 8.
Zimebakia 5 ndugu.
Leo watani zetu ambao wanatufuatilia wamepunguza 3, ina maana kwenye 8 ukitoa 3 zinabakia 5. Sisi tukiwa bado tuna mchezo mmoja hatujacheza wa kumalizia mzunguko wa kwanza. Sawa, hilo tunalifahamu. Sisi tunajua kwamba kuna mchezo ambao unaendelea sasa hivi kwenye ligi, umeelewa? Hao mabwana wanacheza, sisi mechi zetu, alafu mechi zao wanajaribu kucheza na mimi nazungumzia ukweli kabisa kwamba mechi zao wanajaribu kucheza na waamuzi. Sababu huwezi kuweka mwamuzi ambayo umesomea sheria kabisa 17, huwezi kuweka goli kama lile. Ina maana na sio kwamba labda mechi moja kwenye mechi 4, hii ni mechi ya pili. Imetoka hapa juzi Prison hapa madudu madudu tumeyaona, leo tena madudu madudu tumeona. Kwa hiyo mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, tumeshawagundua kwamba mchezo ambao wao wanaotumia kucheza, sisi tunatakiwa tupambane nao na sisi tucheze vile vile. Tunaenda kucheza na Mtibwa, Mungu asikosei, ni tarehe 23. Inabidi tucheze kila mechi finali. Hawa mabwana tushajua njia wanakuja, hawaji na njia ya kucheza mpira uwanjani.
Bwana kwa Mtibwa mtatusua kweli leo kajeruhiwa Mtibwa akapigwa 3. Ndugu yangu ana hasira kweli kweli.
Sawa sawa. Ni kweli ambalo nazungumzia, lakini mimi naamini kwa kikosi changu, umeona hapo uwanjani jana dhidi ya Mbeya City. Tumekuja, najua hii mechi Mbeya City wamekuja, hawajacheza Mbeya City tu. Wapo watu wengine ambao wamechezea ile mechi. Lakini mwenyewe umeona mpira ambao umepigwa pale. Yaani unatakiwa upate matokeo mabovu, lakini ukiwa unaamini kwamba timu yako ipo vizuri, kwamba hata mechi ambayo inakuja inafuata, unaamini muda wote kwamba timu yako inaweza ikapata matokeo. Timu mbovu inabebwa hiyo, umeelewa? Sisi endapo tutakuja kucheza mechi zao hawa, watakuja kulia. Mimi naamini hizi ngoma ambazo wanapiga piga hapa utakuja kuziona tena. Sababu nina kikosi bora, nikisema nicheze na mechi inakuwaje hawa jamaa? Wana kikosi chao kibovu, sababu wanajaribu kunyang'anya nyang'anya pointi tatu kwa watu. Ila mimi nawaambia hizi zambi ambazo wanazifanya zitakuja kuwarudia. Neno langu la mwisho ndio hilo kwamba zambi ambazo wanazifanya hawa Simba zitakuja kuwarudia. Nyie ni mashahidi.
Zitakuja kuwarudia. Mwananchi bwana, umeumia sana leo, pole sana.
Naam. Naam, lakini kwanza kabla ya yote kwanza niseme alhamdulillah, alafu niseme Waarabu wana msemo mmoja wanasema kama tudinu tudani, kwamba fanya unavyofanya lakini na wewe utafanyiwa kama vile, huwa hailali hivyo. Sasa hii imekuwa ni dhuluma ambayo yenye kuendelea.
Tulikuwa ni mchezo ulioisha Tanzania Prison, mliona alikuja akafanya watu wakalalamika, ikawa kama si fundisho. Leo tumeona, yani sijui iko vipi. Alafu nikija kuangalia pale Simba mbele kwenye masweka wao ni sawasawa uende kuchukua maparachichi uende kununua, alafu ukute yale yote maparachichi mabovu. Sasa unaanza kuyabonyeza, unafanya hivi unafanya hivi, lilo unalokuta baada alijabonyea sana ndilo naondoka nalo, unasema ni zima. Si kwamba ni zima, ila linakuwa lile alijabonyea kulingana na mengine. Ndicho kitu nilichokiona. Kwa sababu pale wameangalia kwenye masweka wawili, kuna Mugalu, kuna Boko, kuna Kagere, wakabonyeza bonyeza, wakaangalia ni lipi ambalo alijabonyea sana, wakaona kwamba ni Boko na nani na Kagere ndio waanze. Lakini baada ya kuingiza wakakuta ndo yale yale, wakajaribu kufanya hivi, hawana kikosi bora. Lakini mimi kitu ambacho kinachoniuma mpaka sasa hivi ni kitendo cha marefali kuendelea kuwasaidia Simba kwa njia wanazozijua wao. Huu mchezo wanaofanya unatuumiza sana sana sana. Ni bora wangeshinda, lakini washinde kitu ambacho ni halali, lakini isiwe ni katika njia hizi ambazo wanazozitumia. Dhuluma huwa haikai. Kama nilivyoanza kwamba kamatudinu tudani inaenda na itarudi, lazima itakuja kuwatafuna. Kwa sababu Waswahili wakaleta msemo mwepesi kwamba huwa nini na lini dhuluma inakutafuna popote itakapokuwa. Kwa ndio hivyo, sisi tumeumia mashabiki wa Yanga, tumekaa, lakini alhamdulillah.
Nyama kabebwa leo.
Amebebwa, yani amebebwa na amebebwa tena. Yani naongea kwa herufi kubwa, amebebwa.
Ile goli ile ilikuwa vipi ile?
Offside, watu wawili wote walikuwa offside.
Bwana.
Yeah.
Mwananchi mwingine huyu hapa. Bwana vipi?
Salama tu.
Naona akikuangalia kama anataka kulia hivi.
Brother, na uchungu sana.
Tani hazidi kukusogelea.
Na uchungu kwanza, ukiangalia mtani anataka kunisogelea, lakini anaosababisha ni mtu huyu mmoja. Kwanza ni refari.
Nani huyo?
Kwa mfano tukizungumzia mechi ya leo, ukiangalia kwa mfano refari na marezimeni wanachokifanya sio haki kabisa. Wanakuwa hawatendei haki mpira wa Tanzania. Ndio maana unakuta marefari hawachaguliwi kwenda kucheza mipira Afrika kama Afcon kama wapi, nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu hatupigi hatua. Ukiangalia kwa mfano goli la kwanza lililofungwa la Simba, lile goli nikiangalia ile goli ni offside watu hao wawili, lakini refa kaita kati. Mpaka ukiangalia hata wachezaji wa Simba wenyewe wale waliopo mastreka wale waliopo pale wameangalia goli, wengine kwanza walisita hawakushangilia, refa kaita kati. Rezimeni akawa hataki. Umeona, refa kaita kati. Ukiangalia ile goli ni offside, sawa. Haya, kuna goli Mbeya Kwanza wamefunga ile goli, sidhani kama lina shida ile goli. Clear goli kabisa, wakasema offside. Huku sio offside, kule offside. Sasa marefari wa Tanzania tunapeleka
Mtachukua ubingwa mwaka huu ndugu yangu.
ubingwa tunatoboa.
Ndugu yangu muone shughuli, gari linawaka huku.
Hamna gari kuwaka. Hii sio Yanga ile ya msimu ule. Kwa sababu Yanga msimu wa mwaka jana walikuwa wanasema kwamba tutoboe ubingwa kwa sababu ukiangalia refa nani mpira walikuwa na viporo vingi, lakini sasa hivi tuko sawa sawa. Kama kiporo ndio kimoja kama leo tukienda kucheza na Mtibwa tayari tunasawazisha, hamna kiporo. Kwa hiyo tukitoka hapa, si mechi yetu ya ligi, tunaenda kumalizana na Mtibwa. Tumalizana na Mtibwa tunawapiga. Tukiwapiga tukija mzunguko wa pili,
Piga Mtibwa na hasira kapigwa leo.
Mtibwa ana hasira, lakini hii ni Yanga. Brother, hii ni Yanga. Yaani Yanga Mtibwa hawezi kumsimamisha Yanga kokote kule. Brother, mimi nakuhakikishia. Tuna pointi tatu tunachukua na tunawapiga kwao huko huko, wapeleke uwanja sijui Manungu, sijui wapi walete, sijui wapeleke Iringa, wapeleke Bukoba, kwa sababu nasikia kama tetesi kwamba watapeleka Bukoba. Sisi tunawaua tu huko huko, tunawafuata. Hata kama wafanyie wanaenda kucheza baharini kule Coco Beach, sisi tunawapiga tu brother.
Kwa sasa hivi timu gani unaihofia sasa kwenye mbio za ubingwa?
Hakuna timu kwa sababu zote tunamaliza sasa hivi tunamalizana na Mtibwa. Ina maana tukishamalizana na Mtibwa tayari mzunguko wa kwanza wote tumeshamalizana nao. Hakuna waliotufunga hata mmoja. Na mzunguko wa kwanza wote, mzunguko wa kwanza na kuhakikishia na kuambia hakuna timu ya kunifunga hata moja. Angalia jana Mbeya City walifanyeje? Walitoa tu sare. Walifanyeje? Wamefanya sherehe. Na wangeruhusiwa kwamba wachinje mbuzi hapa, wangechinja mbuzi. Wangekula nyama.
Mnahisi Yanga inafanywa hujuma na timu nyingi za ligi kuu?
Sawa. Sasa hujuma ipo. Ukiangalia kwa nyuma, mgongo wa nyuma hujuma zipo. Ukiangalia kwa mfano kama jana Mbeya City, ukiangalia refa aliochezesha mechi na Mbeya City, mimi kwa kiukweli kabisa ule refa hastahili kuvaa beji ya FIFA, anachezesha mechi.
Bwana shukrani.
Hakuna.